Agnes Deus, natoka zoni ya Efeso. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Mwaka jana mwezi wa 11 hadi mwaka huu wa kwanza, macho yangu yalikuwa yaoni, yani nilifumbwa macho yalikuwa yaoni, hata Biblia nilikuwa siwezi. Huo huo mwezi wa kwanza nilishikwa kichomi, kikawa kinanisumbua sana. Kilikuwa kinaingia mara ubavuni, mara kifuani. Baadaye nikaja hapa, nikaja mbele, mtu wa Mungu akaniombea. Hiyo siku nilipokea uponyaji na macho yamefunguliwa na hata Biblia nasoma vizuri. Cha pili, namshukuru Mungu, siku ya Jumapili nilivyotoka hapa nikaenda nyumbani, mida ya saa 1:30 nilipigiwa simu na kijana wangu mkubwa akaniambia, mama, mwanao yuko vibaya sana, anaumwa. Akaniambia sasa hivi nataka tumpeleke hospitali. Basi nikamwambia nendeni tu na mimi nakuja. Huo muda tukaenda government, tukamkuta pale wameisha mchoma sindano, alikuwa amebanwa kweli. Basi baadaye akaenda kulazwa. Tukaenda pale tukaanza maombi na ambao nilikuwa naye. Baada ya muda wa saa 2:30 nikampigia mtu wa Mungu, nikamwambia, baba, mwanangu yuko vibaya sana, anaumwa, alikuwa na heni imembana kweli. Akaniambia sasa hivi bado tuko kwenye kipindi cha marafiki wa Divine. Nikasubiria. Baadaye nikampigia tena kama mida ya saa 3:30. Basi akaniambia kwa nini hamjaja kanisani? Nikamwambia baba, mimi kanisani nilikuwepo, sema tu labda huyu mwenyewe ndio hakuwepo. Akaniuliza ni mkubwa ni mdogo? Nikamwambia ni mkubwa. Basi akaniambia mshike tumbo nikamuombee. Mtu wa Mungu akaanza maombi, tukaomba tukaomba. Baadaye basi akatulia. Alivyotulia akalala muda wa saa 8 usiku, akapitiwa usingizi akalala. Ikafika saa 9 nikawasha redio nikawa nasikiliza. Baadaye ilipofika saa 12 asubuhi basi akashtuka, nikamwamsha nikamuuliza unaendeleaje? Akasema hii mama, nimepona, naona na uvimbe haupo, nimepona, hata operation hatufanyiwe, bora twende tu nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu. Hiyo hiyo siku asubuhi walikaa kutuzungusha zungusha ili wamfanyie operation, maana kila mtu alikuwa anakuja anaongea ila yake tofauti. Tukakataa. Walitoa hapo kama mida ya saa 8, lakini tuling'ang'ania tu tukarudi nyumbani. Namshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa maombi yako. Asante baba.
Bwana unguruma. Ngili noma. Umekuja naye leo? Yuko wapi? Njoo. Kana kamata. Umeona mama yako anakujaga hapa hajagi kupoteza nauli, sawa? Mwe mnakuja kanisani ungedanja. Nani siku ile ulikuwa unanyooka kabisa, na nilikuwa nimemkatalia mama yako. Nikasema liache tu kwanza linyooke. Kumbe ni wewe mtoto mzuri namna hii. Nenda kakae uje uokoke leo. Alikuwa analia.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea huku mbele. Sogea mbele. Toa mikono kiunoni, toa mikono kiunoni. Simama kama mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zamani nilikuwa na tatizo la kuwa natoka na damu puani, sasa hivi nimeshaacha. Namshukuru Mungu.
Amepona kutokwa na damu. Hata mimi nilikuwa napataga shida. Kumbe na wewe ilikuwa inatokaga hivyo. Sasa hivi umepona.
Ndio.
Haitoki tena.
Ndio.
Shule unaenda tena?
Ndio.
Shule unaenda wapi?
Bado sijaanza shule.
Unataka uanze lini?
Mwezi huu.
Mwezi huu. Unasoma shule gani?
Sasa.
Seke.
Ndio.
Ongea basi vizuri. Sasa unashika mgongoni mara matakoni. Sema mimi ni mwanafunzi nasoma kidato cha ngapi?
Mimi mwanafunzi nasoma kidato cha pili.
Kidato cha pili. Ugonjwa ndio ulikuwa umemzuia asiende shule.
Ndio.
Jumatatu umeenda shule, sawa?
Ndio.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwanza jina langu nimeitwa Pili Buyii, nimetokea Tabora.
Umetokea wapi?
Tabora.
Tabora. Wilaya gani mama?
Kaliua.
Ametokea Kaliua, sio Kaliwa.
Kaliua.
Kaliua.
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo ya tumboni, lakini nikamshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Sasa hivi niko mzima kabisa. Nimemshukuru Mungu kwa haya nitendea.
Kwa hiyo mapepo ya tumboni yameisha.
Yameisha kabisa yani.
Ulijuaje kwamba huku tunaombea wagonjwa?
Asante Baba, nimekushukuru kwa kuniombea mtumishi wako.
Alikuleta nani huku?
Amenileta mume wangu akarudi, mimi nimekaa huko Rugera kwa kaka.
Yuko wapi mume wako?
Sasa hivi nina wiki 3 nimepona kabisa.
Ah, umeshapona kabisa. Amina. Shangilie Bwana